Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani watu wa Ang'urai nione. Hey! Ala. Mi naona mko chonjo sana. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana waungwana wa hapa Teso North. Nawashukuru sana. Sawa sawa, kwa kunikaribisha hapa nyumbani tena. Sawa sawa. Mimi na nyinyi tuko na historia mrefu, si namna hiyo? Tulikubaliana pale 2013 ya kwamba hii Teso tutaibadilisha kwa vitendo, na ndio sababu hiyo mukanipatia tukaunda na wao serikali 2013. Mmoja wao muungwana anaitwa Arthur Odera na mwingine anaitwa Mary Emaase. Na ndio sababu hiyo kazi ya hapa Busia na Teso ndio ilianza hapo. Mimi nilikubaliana na nyinyi, ngojeni, ngojeni kidogo my friend, ngoja, weka chini, chini kidogo. Ya? Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tutaunda serikali ya kusema na kutenda. Si ni kweli? Sababu hiyo hapa Teso ndio tulikubaliana Teso hii ambayo kwa muda mrefu ilisahaulika ikawachwa nyuma, ndio tukajenga barabara kutoka Busia town mpaka Malaba. Ni kweli ama si kweli? Tukajenga barabara kutoka Busia hapa Ang'urai iende mpaka Malaba. Ni kweli si kweli? Na ingine itoke hapa iende Moding, iende Kakemer. Si namna hiyo? Alafu nikawaambia vile vile tutawajengea Technical Training College, na hiyo kazi tumefanya hapa Chemasiri. Si ni kweli watu wa Teso? Si ni kweli? Hapa katika kaunti yenu ya Busia, watu walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 13,000. Leo tumefikisha watu 90,000, 90,000 people connected to electricity. Tunaelewana? Katika mji wenu huu wa Malaba tulipanga pamoja na nyinyi, nikawaambia hii town yenu tunataka tuibadilishe iwe city, na ili iwe city lazima tupange mambo ya maji na sewage system. Mimi nawaambia saa hii katika mji wa Malaba tumeweka pale milioni 700 ya kupanga mambo ya maji. Tumeweka pale milioni 400 ya mambo ya sewage system, na hiyo kazi itakamilika hivi karibuni. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Niliwaambia vile vile hospitali yenu ya Kocholia hapa tutaongeza mahali parefu mambo ya matibabu na vifaa katika hospitali ya Kocholia ni ya milioni 300 mpya. Tuko pamoja? Nyinyi watu wa Teso North, nyinyi watu wa Teso na Busia County, si mnataka serikali ya kufanya kazi?
Ama mnatakaje? Si mnataka serikali ya kufanya kazi? Sasa mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Mwaka ujao tuko na nafasi serikali. Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mnajua hiyo serikali ni serikali ya mahasla? Mko na habari? Mko na habari? Hata kama habari hamuna, mkakosa muktasari peke yake. Ama mko na habari? Mko nayo? Sasa mimi nataka nikubaliane na nyinyi watu wa hapa Ang'urai. Mwaka ujao tunasema hivi. Nataka mnisikize kwa makini. Kwa sababu tufuatane bila ya kuelewana. Nataka tuelewane. Sawa sawa? Mwaka ujao tunasema hivi. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Si hawa wadosi wangengoja chini kidogo, tafadhali. Ngojeni kidogo chini. Wacha nifanye hivi. Haya. Chukua kila mmoja patia 10,000 10,000. Hii ni shilingi 20,000. Patia 10,000 huyu, 10,000 huyu, 10,000 huyo. Sawa sawa. Haya, sasa ketini, sasa teremsha hawa chini. Chini chini. Haya. Sasa nataka tukubaliane. Kwani anatembea kama gari? Haya. Haya. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa hapa Ang'urai. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, fuata mwenzako ndio ule. Nimeshapatia na pesa ya huyu iko pale. Sawa sawa. Saidia shilingi 10,000 ingine. Haya. Ngojea, ngojea. Tumekubaliana wangwana wa hapa Ang'urai? Ngoja, ngoja tu mzee. Ngoja kidogo. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Sawa sawa. Serikali ya mwaka ujao tunasema hivi. Kabla ya hawa watu kutusumbua na mambo ya reggae na kubadilisha katiba na kuongeza mamlaka ya rais na kuongeza vyeo ya viongozi, watangoja kwanza tubadilishe uchumi. Mimi nasema wangoje tubadilishe uchumi kwanza, kwa sababu tuko na watoto wengi, watoto wetu tumewazaa, tuko na vijana wengi tumewasomesha, wako na certificate, degree na diploma, lakini hawana ajira, wanahangaika, wanasumbuka, wengine wameingia kwa ulevi na madawa, wengine kwa uhalifu, wengine depression, na ni watoto wetu. Mimi nawaambia hawa wadosi, jameni, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, tusaidie hawa watoto. Ama namna gani bwana? Ama namna gani? Hakuna boma, hakuna nyumba ambayo hakuna mtoto ambaye amemaliza shule, ako na certificate, diploma, degree, lakini hawana namna. Si ngojeni kwanza jameni, tusaidie hawa vijana wetu wapate ajira, wajisimamie. Ama namna gani ndugu zangu? Tunakubaliana? Kwani hawa watu sijui wanaishi wapi? Mimi nauliza nyinyi watu wa Ang'urai, ni ujinga kiasi gani mtu anasema ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, sijui vyeo ya viongozi, na watoto wetu hawa vijana wa Kenya wanahangaika, hawana namna? Sio ni ujinga ya kupima na kilo? Please, give us a break, good people. Ngojeni kwanza we sort out these young people. Ama namna gani watu wa Ang'urai? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema biashara yote Kenya inafanywa na medium enterprise.
Asilimia 80 ya biashara yote ina kweli. Si mulisikia hata rais akitangaza siku ya mashujaa? Tunaelewana? Mimi ninasema hivi, kabla hawa watu ya kujenga shule na kulipa basari, mwaka ujao vile tunaweka CDF milioni 150, pia tutaweka hazina maalum milioni 150 kila mwaka, kila constituency, saidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wainue biashara yao. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na mjue mimi ndio naibu wa rais, mimi si wazimu. I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja jameni? Watu wa Teso North, mimi nimekuja hapa mchana mapema ndio tukubaliane, kwa sababu saa zingine nikiondoka hapa mtu ya kitendawili anakuja na wa confuse. Hapana, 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 mimi siwezi kukubali safari hii tena. Nyinyi mnanielewa? Sasa nyinyi, wacha niwaulize, wacha mimi niwaulize, wacha mimi niwaulize. Sawa sawa, si sisi ni watu wazima? Si sisi ni watu tuko na akili? Sasa mimi niwaulize, si mimi ndio nimepanga hii barabara kutoka Malaba mpaka hapa ijengwe? Si Technical Training College iko hapa imejengwa? Si stima ndio hiyo tumeunganisha imefika watu 90,000? Si maji ya Malaba hapa inaendelea saa hii? Sasa niwaulize hawa ambao mimi nashindana na wao, wana kitendawili, huyo wa watermelon, hawa wengine wote, si hawa watu wote, si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa makamu wa rais, si mwingine alikuwa deputy prime minister? Kazi yao hapa Teso, kati yao hapa Busia iko wapi? Iko wapi kazi yao? Kuna barabara yoyote wamepanga ikajengwa? Kuna Technical Training College wamepanga ikajengwa? Kuna stima wamepanga ikaunganishwa? Kuna maji wamepanga kama hii ya hapa Malaba wamepanga ikafanyika? Sasa nyinyi, yani mnapigia tu mtu kura ati kwa sababu ni mrembo? Hii hapana mashindano ya urembo. Hii ni mashindano ya kazi bwana. Ala. Hapana, hapana, hapana. No, hapana. Hapana. Kama mtu, wacha mimi niwaulize. Kama mtu amepatiwa nafasi, amekuwa prime minister, mwingine amekuwa vice president, mwingine amekuwa deputy prime minister, hakuna kazi amefanya. Sasa nyinyi mnaamini ati saa hii mtu amefika karibu miaka 80, saa hii amefika miaka 80 ndiye atajua kupanga hii vile kazi itafanyika? Ah, please. Hapana, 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 hapana. Hapana. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnakubali tutaunda hii serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuunda hiyo serikali pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Nyinyi mko na habari? Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Nyinyi mnajua, ili tuweze kuunda hiyo serikali mwaka ujao, Waswahili wanatuambia umoja ni nini? Umoja ni nini? Itatubidi tuungane. Itatubidi tufanye nini? Mimi nawauliza watu wa Ang'urai, watu wa Teso na watu wa Busia, safari hii naomba tuungane. Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane?
Kwa hii chama ya mahasla, hii ya kazi ni kazi, hii alama yake ni wheelbarrow, alama ya kazi. Tunakubaliana ni UDA.